Nimeshaambia kama pasta atamaliza hapa hapa ambapo yupo sasa hivi, ana na atakapokwenda. Hii ninaongea ni fact, ni kweli. Kwa mujibu ya maandiko, hakuna mbingu ya muongo, hakuna mbingu ya mwenye kiburi. Kwa hiyo hakuna mbingu ya anayejiona yeye tu ndo yeye. Ndio maana nawaambia sasa hivi, pasta akifa sasa hivi mwisho wake sio mzuri, ni wa majuto sana, ni wa majuto sana. Ndio maana maeneo mengi Mungu amemwacha. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo haviko vizuri. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ninakujia na title inasema ya kwamba Mbarikiwa anasikiwa zaidi kuliko Mungu. Yaani kikosi kazi cha Injili wanamsikia mchungaji zaidi hata kuliko Mungu. Na nianze kwa kujenga msingi wangu hivi, kwa sababu mpaka watu wamkubali mtu kiasi cha kumwona kwamba yeye ni nusu Mungu, kunakuwa kuna record fulani ya mambo mengi ambayo mtu huyo alifanya kwenye maisha yao. Lakini nataka mfahamu hivi, kukusaidia ama mtu akikusaidia, hiyo haina maana kwamba amekuteka mateka. Mtu akikusaidia ni anakutoa tu mahali kwenda mahali pengine, ili pia utumie akili zako, na aswa akiwa anakuelekeza jambo ambalo unaona kwamba alina sio jema, alina usalama mbeleni, sio lazima ukubaliane na kila kitu. Sasa najua kuna watu ambao wataanza kusema ni mwenye haki, nini. Nikusomea ile andiko. Nisome kitabu cha Ezekieli 33 na mstari wa 18. Mwenye haki ageukapo na kuiacha haki yake na kutenda maovu, atakufa katika uovu huo. Biblia inasema mwenye haki akigeuka na kutenda uovu, anasema atauawa kwa ajili ya uovu wake huo. Na huku 11 utakuja kukuta anasema hata matendo yake yote ya haki hayatakumbukwa. Hii nikupe mfano mdogo. Chukua beseni nzima ya maji, alafu chukua kakikombe ama kakoroboi kadogo kadamu, mimina mle ndani, maji yote yanageuka kuwa damu. Hii ni kwa nini? Kwa sababu unapotenda ubaya mdogo, hata kama ulikuwa ni mtu wa haki, moja kwa moja unakuwa umebadilika na kuwa mtu mbaya. Nimeongea kwenye klipu nyingi za nyuma, ubaya na nusu ya wema wa Mbarikiwa. Lakini ijapokuwa alitenda mema siku nyingi, kwa anachoendelea nacho sasa, mimi nawahakikishia atawapoteza wengi. Sasa nirudi kwenye somo ambalo linasema kwamba kikosi kazi cha Injili wanamsikia sana mchungaji kuliko hata Mungu. Pale maono hayaruhusiwi, ndoto haziruhusiwi, njozi haziruhusiwi. Ukisema yote hayo nimeona hivi, wanakuambia wewe hayo maono yameshakusaidia nini? Na nimeshawaambia mara kadhaa, sio kila anayeona jambo lazima liwe linamsaidia. Kuna watu wanaona mambo kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Nasikia kuna mtu ambaye aliwahi kusema sema vya maono, sijui kunenapo kwa lugha hapo, alizabwa kofi na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa mambo yote haya si kana kwamba ni mema, Na alimadamu ni mabaya, nani aliwahi kusimama kumwambia kwamba pasta, hapa ulikosea? Kwa ufupi, mchungaji Mbarikiwa ni mwema machoni pake mwenyewe. Ndio maana hata utakapokuwa mwema, sikia pia sifa zako kwa watu, na sio watu wa kawaida. Utakuja kukuta wachungaji wawili, watatu, wanne wanasema ijapokuwa ni mkali, lakini kwa hili na hili na hili na hili na hili. Sasa kamanda kikosi anachoendelea nacho sasa hivi bana, mimi niseme watu tunakwenda kwenye korongo, watu tunakwenda kuanguka kwenye korongo. Niseme hivi, nisome kitabu Kikosi Kazi, ukiwaangalia ongea tenda ni kama wanafanana Mbarikiwa hivi, lakini je, hayo ndo maagizo ya Biblia? Kitabu cha Galatia, nisome kitabu cha Galatia sura yake ya 6 mstari wa 17. Anasema, tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Anasema tangu sasa mtu asinitabishe, maana nimechukua mwilini mwangu chapa ama tabia zake Yesu. Sasa leo kuna mtu mwingine hapo anaweza ka-comment, mbona wewe hata kuongea kwako kunafanana mchungaji Mbarikiwa? Lakini ukiangalia hata mchungaji Mbarikiwa mwenyewe kuongea kwake kunafanana mtu mwingine. Kwa ufupi, hakuna utakalotenda jipya hapa duniani. Tunaiga yaliyo mema, tunaepuka mabaya. Sasa leo na kutukana kwenye comment, tunaiga kwa Mbarikiwa. Nyumbu, chawa, panya, sungura, mbwamfu. Tunatukana kwenye comment huku tukimuigiza mchungaji. Ila Biblia haijasema kwamba kwenye mwili tuchukue naniliza mtu ni chapa za Kristo. Kristo ni mpole, Kristo ni mnyenyekevu, Kristo hatukani. Najua hapo mnaandiko aliita Herode mbwa, mbwa, sijui mbwea. Alimuita mara ngapi mbwea? Ndio maana kwenye klipu ya kwanza nilisema kama kweli Mungu anataka atumie neno gumu kumrudisha mtu, aliendi zaidi ya mara mbili. Hata Mungu mwenyewe aliita wanadamu kuwa ni wanyama kwenye kitabu kile cha Mwanzo 6 mstari wa 3, maana nao pia ni wanyama. Ila hujamkuta Mungu amerudia mara tano mara tano lugha hiyo. Ukirudia mara tano mara tano tusi, wewe jua tu sio Mungu tena aliyopo hapo. Sasa sisi kila kitu anachofanya pasta tunatamani kufanya pasina kujua yanaathirije mambo. Unajua, kwa spidi ya Kikosi Kazi tungekuwa ni watu ambao watu wengi sana wamesaidika kwa ajili yenu, lakini tunabeba injili na matusi mengi sana ndani yake, huku tukiamini Biblia imeruhusu. Nimeona hata neno la mbwa mfu limetoka pale kwenye Samueli pale, lakini ukija kuangalia haijamaanisha jinsi mnavyoimaanisha. Kwa anasema kuanzia sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa za Kristo. Leo ukimwona mtu anaonekana kwa picha ya Kikosi Kazi, kwa picha ya kanisa lake, lakini sio picha ya Kristo. Ndio maana sisi ni Kikosi Kazi, sisi tunafanya hivi, sisi tunafanya hivi, sisi maisha yetu yako hivi, sisi tunatakiwa twende hivi. Unajiuliza, ni kweli unatakiwa kwenda hivi, lakini yana faida gani mbeleni? Kwa kutukana kote huku yana faida gani mbeleni? Je, unawasaidia watu? Ndio maana Kikosi Kazi tunajikubali sisi kwa sisi, ila wengine ni shida. Wengine wanatuona wapagani fulu, ila sisi tunajiona sisi ni wenye haki. Mwenye haki ni jasiri kama simba. Hatufai kuiga kila kitu. Sikia maandiko hapa kwenye Yohana wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana anasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1-2 anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Sikia, anasema wapenzi, jaribuni kila roho, maana sio kila roho itokanayo kwa Mungu. Na ikumbukwe kuna watu walikuwa na roho za Mungu ndani yao, zikabadilishwa ikawa roho mbaya. Na ukija kuangalia kikosi kazi cha Injili sasa, kwa kweli utagundua kuna mambo mengi hayako sawa. Nani aliyo nyuma yake? Unajua kuna mtu anaweza akawa na msimamo, mtu akawa na msimamo mgumu, lakini ukawa ni msimamo ambao sio sahihi. Kwa hiyo msimamo usiwe tu msimamo, bali uwe msimamo sahihi. Kikosi kazi tuna misimamo, lakini mingi sio sahihi. Mfano hili swala la Alex kufungwa, kuna klipu fulani nisikia anakaza. Sasa tuwe tunaongea mambo ambayo baadaye tutakuwa na uwezo wa kujieleza. Na okay, hata kama tusipochukuliwa hatua zozote zile za kisheria, mtu mwingine akituuliza swali, hayo mambo yawe na ukweli fulani ndani yake. Ndio maana hata mimi nikijaribu kusema fulani kaua, nasemaga kama ni wewe, ili hata kama likinikuta lolote nitasema hamna, sijamaanisha moja kwa moja, si nimesema kama, sijanyooka moja kwa moja. Hatimaye rais wa Tanzania akubali ushoga. Tukemee, lakini akili tusiziache nyuma. Tukemee na huku akili zetu tukiwa nazo, vinginevyo tutakuja tufe kipumbavu kabisa. Kuna mambo mengi ambayo mnayakabili vizuri sana, lakini je, yana facts nyuma yake? Yana ukweli nyuma yake? Yana uasilia ambapo ukiitwa popote utakuwa na uwezo wa kwenda kujitatua kule? Alafu baadaye tuje tufe kijinga na misimamo ya kijinga, tuseme kwamba tumekufa kishujaa, tumefia Injili. Hatujafia Injili, tutakuwa tumefia upumbavu na ujinga. Wewe umefia kitu ambacho hukuweza kujieleza, unafikirije? Wanatuonea. Hamna vitu vingine tunafanya ambavyo havina utaratibu mzuri. Sasa nasema chunguzeni kila roho, chunguzeni tabia hizo kama zimetokana na Mungu ama la, kwa sababu kuna misimamo mingi ambayo pastor anakuambia tuongea, si wakatazi kwamba mwache kuongea, wewe ongea tu. Sasa okay, anakuambia ongea tu, una uhakika gani? Una jambo yani, ikitokea mfano unaitwa, utakwenda kujiteteaje? Na wahakikishia watoto wa Mbarikiwa mtakuja kufungwa kipumbavu sana, kwa sababu kuna vingi ambavyo tunaongea ongea, vingi ambavyo mnaongea, hakuna hata ushahidi wowote, hakuna hata ushahidi wowote, hakuna hata uhakika wowote, ila tunaongea ni miemko na shauku kwamba tuonekane sisi ndio tunakosoa serikali. Serikali ni watu wana akili, waliua haya, uhakika sio maneno tu. Niko hapo kwa kusema mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile sasa hivi anasikiwa zaidi hata ya Mungu. Yaani akisema mseme, hata kama cha ndani yako kinakwambia usiseme, utalazimika kusema. Nilifuatia klipu za watu fulani, utasikia tu amelazimika kusema, no way out, anatakiwa kumtetea mchungaji. Lakini je, tunaambiwa tuseme kwa sababu mchungaji anapenda tuseme? Ndio maana nimesema mchungaji anasikiwa sana hata kuliko Mungu. Akiamuru jambo, hata kama unaweza ukawa na namna fulani ndani yako za hofu na wasiwasi, lazima ufanye. Hasa maisha ya ulokole hayako hivyo, tumeendelea kuharibika. Akituelekeza mema tufanye, ila kwa mabaya tusifanye. Sikia maandiko haya, Wathesalonike wa pili wa kwanza sura yake ni ngapi? Ya 5. Wathesalonike wa kwanza, Kolosai, Tesalonike wa kwanza 5:21 anasema, Jitengeni. Okay. Nianze kwa 20 ama 19. Msizimishe roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Anasema roho hiyo msizimishe. Kama ni roho anaongoza sawa, kama ni jitihada ambazo Mungu anapenda sawa, ila zichunguzeni. Mungu ana roho, shetani ana roho. Na ikumbukwe, ubaya ni jambo lolote ambalo linaleta hasara kwako na kwa mtu mwingine. Kama mpaka watu wameanza kufungwa juu ya misimamo ya kijinga, wanasemaje? Hapa sijawapa uoga kwamba msiwe mnaongea vitu, lakini sio kwa sababu pasta ameamuru. Ikumbukwe, pasta hawezi akaenda kutetea huko. Ukisema ikiwa ni shauku ya Mungu useme, una heri. Lakini ukisema kwa ajili ya kumfurahisha pasta, pasta akuone una misimamo na wewe umekubaliana naye, tutaumia. Tutaumia. Sasa shida ni kila anachoagiza pasta lazima kifanyike hivyo na zaidi ya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu pasta anasikiwa zaidi hata ya Mungu. Kuna wakati aliwaambia kamshambulie sasa huyu mbwa mfu, kamjibu sasa. Ndio klipu nyingi unazoziona. Ila waulize ambao wanashambulia, insurance ama kibali kutoka kwa Mungu alikipata? Kwa sababu pasta amesema, kwa sababu pasta ndo Mungu, wanakubali, wanafanya hivyo. Sasa ikumbukwe, mchungaji ni mtu kama watu wengine. Na wachungaji wote mlio na tabia ya kushurutisha waumini wenu wafanye mnavyotaka, sio tabia nzuri, sio tabia nzuri. Au watu nyewe mjaambiwa kwamba ni watawala wa imani. Nyewe ni wasaidizi wa furaha, maana kwa imani yao wenyewe wanakwenda. Sasa leo mchungaji anakuwa ni debande wao, yani kila anachosema lazima watii. Usipotii unakuwa adui, unafukuzwa kanisani. Nimesema mwongozo wa kikosi kazi isiwe ni mpaka wa mtu kufikiria, usiwe ni mpaka wa mtu kuonya, usiwe ni mpaka, usiwe ni mpaka, yani isiwe ni mwisho. Ama Mbarikiwa kutenda mema mengi isije kuwa sababu ya asiguswe kwa maovu yake, isije kuwa sababu ya yeye kuto kuguswa kabisa kwa maovu yake. Mbarikiwa kutenda mema mengi, yani hayo mema yasije kumaanisha kwamba yeye ni haramu kukosolewa anapokosea. Kitabu cha Waebrania, Waebrania sura yake ya 13 mstari wa 7 anasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena mkiuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Anasema wakumbukeni wale ambao waliwafundisha neno la Mungu, kama kina Mbarikiwa waliowasaidia, lakini angalieni sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Nimeshaambia kama pasta atamaliza hapa hapa ambapo yupo sasa hivi, ana na atakapokwenda. Hii ninaongea ni fact, ni kweli. Kwa mujibu ya maandiko, hakuna mbingu ya muongo, hakuna mbingu ya mwenye kiburi. Kwa hiyo hakuna mbingu ya anayejiona yeye tu ndo yeye. Ndio maana nawaambia sasa hivi, pasta akifa sasa hivi, mwisho wake sio mzuri, ni wa majuto sana, ni wa majuto sana. Ndio maana maeneo mengi Mungu amemwacha. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo haviko vizuri, na nitakuja kutoa klipu ambayo itasema kwa nini kikosi kazi wanapitia yote wanaoyapitia. Nitakuja kufafanua, utaelewa. Sasa mimi niseme hivi, Mbarikiwa sio Mungu, Mbarikiwa ni mwanadamu. Ni kweli igeni mazuri yanayowaelekeza, ila kwa upande wa mabaya, haswa misimamo ya kijinga, hiyo msiige. Fanyeni jambo ambalo mtakuwa na uwezo wa kujisimamia Na kujitetea wakati hatari itakapowakuta. Lakini pia muwe mna insurance, mna ruksa kutoka kwa Mungu, sio ruksa kutoka kwa mchungaji. Mchungaji sio Mungu. Ndio maana Alex amefungwa, mchungaji hana uwezo wa kwenda kumfungulisha kule. Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa maneno haya. Najua haya ni kama vibaya hivi kwa wanakikosi kazi, lakini ndio uasilia wenyewe. Nitakujia na title wakati na wasaa mwingine ya kwa nini yote haya yanawakuta wana kikosi kazi. Tuanze kupekua chanzo chake ni nini. Chanzo chake ni nini? Neema Kristo iwe nawe. Amen.